Have lost control of their own tournament, like wamepoteza tu ile supremacy yao. Sisi kama FIFA President Gianni Infantino mpaka akifanya press conference, unaona vizuri enyewe behind the scenes a lot is really happening.
Unajua kitu cha kwanza, hata hiyo World Cup hata ina, yani ni Mungu tu imefanyika kule USA wamekubali tu, sababu huko mwaka ukianza, hii mwaka ikianza 2026, ilikuwa hata kuna fununu kwamba iweza isichezwe huko sababu ya ile vita nini kitu kaa hiyo. Mimi nakwamia hapo sana. Alafu tena kitu kingine, unajua USA ndio nchi ambao ni iko juu zaidi, ni superpower, they have a lot of opportunities kwa watu. So kama mimi Dennis nikienda USA leo nimesimamiwa na Cape Verde. Sasa sijui kama mimi nitarudi.
Huwezi rudi.
Umeelewa? Lakini so kuna hiyo unakuta yani USA wameweka limit mambo mengi sana.
Sasa bro, huwezi pelekwa sasa.
Mimi na Dantos tuende huko US. Hakuna kurudi.
Hiyo imeisha hiyo.
Hakuna kurudi Kimanzi. Kwa hivyo yes, imeisha World Cup na tupate ndege tukarudi kwetu Kenya huko Afrika bana.
Tunajificha.
Unakuta mimi nimeishi sasa inabidi niendelee kuishi huko. So kwa hivyo lazima wakuwe strict zaidi sababu kila mwaka wao wenyewe wana green card, watu wanaingia nazo huko, watu wengi zaidi, halafu tena tensions. Kwa hivyo definitely naona FIFA nguvu zao zimeisha kwa US.
Barnabe, FIFA wamepoteza nguvu ya kuhosti World Cup, yani maana kucontrol vitu kama referee, kucontrol kama visa, vitu kama zile, kushirikiana na serikali ambayo iko kwa mamlaka kama ni USA, Canada ama Mexico.
Nguvu za FIFA zimeisha kwa US.
Unajua pia wao, as much as countries will bid kuhost hii tournament, lazima pia FIFA washirikiane nao na wawaelewe na waelewane. Unajua hii si kitu ambayo unapeleka kifua. Unaweza kuingia pale uanze kusema huyu aingie, alafu mambo ikuwe mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri FIFA wana mapungufu yao, lakini msimamo wangu ni ule ule. Hawana, sidhani kama wameshindwa kucontrol because tournament imeanza vizuri. Kwanza that opening ceremony yenyewe ilikuwa out of this world kabisa. Kudos to Shakira, our own Burna Boy. I think it was a well planned tournament. Pole sana kwa kuna mwese alianguka akiwa ameshikilia flag. Some of the things you can't avoid, but wale watu wako in charge na umeona hata wao pia vile vile, hata Kenya wameingilia, wamejaribu kusort mambo hapa na pale despite the fact that kuna kitu inaendelea huko. At the same time kuna delegates tuna expect hapa ndani ya Kenya na bado unaona wako kule wana host, so it's not easy. Na pia kuna a lot of things ambazo lazima wasimamie kwa sababu as much as Africa tuko na hizo tournament zetu, pia wao lazima waangalie hizo maneno. So nafikiri hakuna kitu haikosi, especially when you have different countries hosting. Ndugu yangu, sio mchezo. Kukua at least na moja ni sawa. Wacha uone vile CAF mambo itakuwa mingi wakati sasa ni sisi tuna host the three countries. Ikiwa Morocco hakukuwa na mambo mingi, but when it comes to lazima wengine wakuwe Uganda, wengine wakuwe Tanzania, wengine wakuwe Tanzania, kuna a lot of things. Why is it that tunasikia tu ni USA, si Canada na sio Mexico? Na unajua Mexico pia wako pia na mambo yao, lakini USA tunajua definitely wako na masheria, so hatuwezi kuwalaumu, na nafikiri wamejaribu kumanage situation vile inahitajika.
Yes, this is a sports extravaganza. And of course, I remember that we had a direct conversation with one of my friends saying that USA will always be tough, even if they are hosting which tournament. But we're hoping that this 2026 FIFA World Cup is going to be successful because fans across the world are really following this big tournament. I have my good friend Suleiman Mwiru, who is live in Germany, Bonn, Germany. Suleiman Mwiru.